Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Sisi si wazee, sisi bado ni vijana.
Amen.
Wazee bado wale wana mkongojo namna hii wanataka sema I'm born of God.
I'm born
Sema I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I am a revelation generation.
of God, created in born to learn, born to conquer, and I'm a revelation generation.
I reign in life.
I reign in life.
Natawala maishani.
Natawala maishani.
Hallelujah.
Amen.
Naweza kuketi chini. Jumapili iliyopita tuliweza kuangalia kuhusu maagano mawili na tumekuwa na msururu wa mafundisho haya kuhusu Biblia, kuhusu wokovu katika ndani ya Biblia, na tukaona ya kwamba wokovu mahali ulianza na mahali ambapo tunaelekea na mahali ambapo wokovu na ni nini Yesu alifanya katika maishani mwako. Hivyo basi nataka kuwakaribisheni wote ambao wananitazama kwa mtandao, wale ambao wananisikiza wakiwa nyumbani na wale wako hapa, zote tukaweze kutizama Biblia siku ya leo kwa mwonekano mwingine mpya, kwa sababu Yesu ametupa nafasi hii kwa ajili ya kuweza tuweze kujifundisha kitu fulani, kitu fulani. Ni lazima tujifundishe kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumapili iliyopita tuliangalia tukaona kuna maagano mawili, na maagano haya ilikuwa imewekwa juu ya oda mbili. Oda ya kwanza tukasema ilikuwa ni oda ya Aroni, ambayo ilikuwa ni Aroni ambaye na nyumba yake walikuwa wanafanyika kuwa makuhani katika agano hili na katika oda hii, na hawa ndio waliweza kufaulu kuweza kuitwa makuhani, na familia hii ndio ilitoa Malawi, na familia hii pia hiyo ilitoa wale wanaitwa high priest ama makuhani wakuu. Katika oda hii tukakuja tukaona ya kwamba oda hii ilitumia vitu vya duniani kufanya mambo yake kwa ajili ya lengo la kuondoa dhambi. Na tukaona ya kwamba katika oda hii, kama ulikuwa haukuwepo Jumapili iliyopita, katika agano hili ndio tuliona ya kwamba hili ndio agano peke yake ambalo Mungu alinena na wana wa Israeli kupitia kwa wanyama. Katika agano hili ndio tuliona Mungu alinena na wana wa Israeli kwa njia ya kutoa dhabihu za wanyama. Na katika agano hili tukaona ya kwamba hakuna mtu mwingine aliruhusiwa kutoa dhabihu kama yeye sio kuhani mkuu katika agano hilo. Hivyo basi, wapendwa, Jumapili ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 5, Jumapili ingine njema ambayo tunaendelea mahali tuliachia kwa ajili ya kwako ukaweze kuelewa, ili usiulize mchungaji, mbona ulituambia hivi na hukutufundisha, mbona unasema hivi na hatukuelewi. Ni vizuri nirudi mpaka nyuma ili nikufundishe kwa nini agano la kale liliwekwa na ni kwa nini agano jipya lilikuja. Sana sana ukisoma Biblia wakati uko shuleni utasikia ikikwambia kuhusu Old Testament and New Testament. Sana sana wakati ambapo uko unasoma shuleni utasikia ikikwambia kuhusu agano ama maandiko ya agano la kale na maandiko ya agano jipya. Testament is not a covenant. Testament is not a covenant. Inamaanisha kwamba maandishi yanayoshikilia maagano hayo sio maagano, ila tu ni maandishi inayoonyesha wakati agano liliwekwa. Tulipokuwa tunaingia katika hili ploti hapa, mwenyewe tuliweka maagano na yeye tukaandika ya kwamba maandishi haya inatushikilia kati ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So ile ambayo iliyoandikwa ndio inaitwa testament, lakini agano ni lile ambalo litufanya tuandike lile maandishi. So ukienda shuleni utafundishwa kuhusu Old and New Testament na utaambiwa ya kwamba Testament imebeba vitabu 35 katika Agano la Kale na imebeba the Old Testament imebeba 35 books na katika New Testament imebeba how many books? Huh?
Nenda kauliza mwalimu wako wa CRE. Halo? Bwana Yesu asifiwe. So katika vitabu hizo zote zinashirikishwa, na utasikia ukiambiwa ya kwamba there is Old Testament and the New Testament. Hebu tusome maandiko ili tuweze kupata kuelewa zaidi. Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 17. Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 17. Kumbuka tulianza kujifundisha kuhusu agano la Aroni na agano ama the order of Aaron and the order of Melchizedek. Tulianza kujifundisha kuhusu order mpya ambayo inaleta wa masuruhu la dhambi, na order ya kwanza ilikuwa ni ya Aroni na order ya pili ilikuwa ni ya Melkizedeki. Wacha tusikie order ya Melkizedeki ndiyo iliyoanza, ndiyo iliweza kuleta order ya Aroni. Hebu sikiza kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 17 mpaka 24. Maandiko inasema, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la wafalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu mfalme wa Salemu abarikiwe na Mungu aliye juu. Mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Mfalme na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Huyu mfalme alikuwa ni mfalme anaitwa Melkizedeki, lakini inasemekana alikuwa juu sana. Akamlaki akasema, Abrahamu na zako Abrahamu na abarikiwe Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia wa adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akampatia Abrahamu akampa Abrahamu, nipe mimi hao. Okay, nitarudia. Muumba mbingu na nchi, ahimidiwe Mungu aliye mbingu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Naye Abrahamu akampa fungu la 10 na la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu wangu na kwa bwana wangu Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu la kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimetajirishwa na Abrahamu, nimetajirisha Abrahamu. Isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu ya watu za watu waliokwenda nami, Vaani, Aneri, Eshkoli, Mamre na watwae wao sehemu zao. Ukiangalia kitabu kile inazungumzia kuhusu oda iliyoletwa na mtu anaitwa Mungu kwa njia ya Melkizedeki. Nitaenda polepole hapo ili uweze kunipata vizuri. Melkizedeki katika Jumapili iliyopita kitabu cha Ibrania ilisema alikuwa hana baba, hana mama na hana mtu wa kwao, hana mwisho na hana mwanzo. Melkizedeki ndiye alipewa fungu la 10 akiwa wa kwanza. Kuhani ambaye aliyepewa fungu la 10 alikuwa ni Melkizedeki, na alikuwa ni yeye wa kwanza kupewa fungu la 10 na Abrahamu. Na Abrahamu alikuwa hajaambiwa na mtu yeyote ampe, ila yeye alitoka vitani na akapata ufunuo ya kwamba anazungumza na mtu anaitwa Melkizedeki ambaye ni kuhani mkuu, ambaye hana baba, ambaye hana mwana, ambaye hana wazazi, hana mbele, hana mwisho na hana mwanzo. Hii ina maana ya kwamba Abrahamu alimpatia Melkizedeki fungu la kumi kwa ajili ya ufunuo.
Amen.
Hakumpatia fungu la kumi kwa sababu ameagizwa. Abrahamu alimpatia fungu la kumi za zile vitu alipigana vitani, akakuja akatoa fungu la kumi kwake. Lakini Abrahamu hakutoa fungu la kumi kutoka kwenye mali yake, lakini alitoa fungu la kumi kutoka kwenye mali aliyopokea kutoka kule alipopigana vita. Namba 2, aya inasema ya kwamba akamwambia yule mfalme ya kwamba sitaki niende na mali yako kwa sababu sitaki wewe ukaseme ulinitajirisha mimi Abrahamu. Hata ile mali iliyobaki baada ya kupeana fungu la kumi pia aliyatoa akapeana. Unanikamata?
Amen.
So order hii ambayo Melkizedeki anayoianzisha mahali hapa, anaanzisha order ambayo ni ya kiungu. Kwa nini? Kwa sababu Melkizedeki mwenye kupokea fungu alikuwa yeye hana baba na hana mama. Ina maana ya kwamba hakuzaliwa na mtu duniani. So wakati fungu la kumi linalotoka na Abrahamu anampatia Melkizedeki, ni ufunuo alipata. Haleluya.
Amen.
Unapotoa bila ufunuo, hiyo sio utoaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoa ni kutoa kwa sababu umepata ufunuo kwa utoaji huo unaotoa. Abrahamu anatoa fungu la kumi, hakuagizwa na Mungu atoe, lakini alipata ufunuo. Huyu mtu ninayezungumza naye ni mtu tofauti. Umeelewa?
Amen.
Huyu mtu ninayezungumza naye hapa ni mtu ambaye ni tofauti na wengine. Sikiza. Maandiko yanasema ya kwamba Abrahamu, Yesu alipokuwa duniani alisema Abrahamu aliona siku zangu na akafurahi. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Yesu aliwaambia Wayahudi, Abrahamu, kitabu cha Yohana, hata usome 7 na 8. Hapo ndipo Yohana 7 na 8 Yesu anazungumza na Wayahudi sana. Anawaambia kwamba kabla ya Abrahamu mimi nilikuweko, na Abrahamu aliona siku zangu na akafurahi. Wakati Abrahamu alikutana na huyu Melkizedeki, kumbe yule aliyekutana na yeye alikuwa ni Yesu. Unanielewa?
Amen.
So kutoa mali yake yote aliyopigana vita akampa, ilikuwa ni ufunuo ya kwamba nina surrender yote kwako kwa sababu wewe ndio umepigana vita, sio mimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana yake akatoa kwa njia ya ufunuo. Ukitaka kujua ni ufunuo, hebu sikiza Melkizedeki alifanya nini. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Abrahamu alimpa fungu la kumi, naye Melkizedeki akampa mkate na divai. Nisikize kwa makini, kwa sababu fungu hilo ndio watu hupotoshwa nalo sana. Abrahamu alitoa fungu la kumi ya vitu vyote, naye Melkizedeki akampa Abrahamu divai na mkate.
Amen.
Kama unataka kutoa fungu la kumi kama Abrahamu, basi mimi ninayepokea fungu la kumi lazima nikupe kitu, kwa sababu mwenye kupokea alitoa divai na akatoa mkate.
Amen.
Sijui kama unanipata.
Amen.
Na kwa sababu ilikuwa ni ufunuo, Abrahamu alipatiwa mkate na akapatiwa divai, ikiwa ni ishara ya kuanzisha system ya msamaha wa dhambi duniani.
Amen.
Kwa Nini? Kwa sababu msamaha wa dhambi haupatikani kwa njia nyingine isipokuwa kwa mwili wa Yesu.
Amen.
Msamaha duniani haupatikani kwa njia nyingine isipokuwa kwa damu ya Yesu. Na damu ya Yesu ina maana ya kwamba Melkizedeki alizungumza kuhusu kufa na kuzikwa kwa Yesu kwa Ibrahimu. Kwa nini? Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, kabla hajaenda kuaga msalabani, akatoa mkate na akatoa divai akawapa. Akawaambia, twaeni mkate huu, kwa maana mkate huu ni mwili wangu.
Amen.
Tena akarudi akachukua divai akawaambia, twaeni divai hii mnywe, maana divai hii ni damu yangu. So wakati Melkizedeki alimpatia Abrahamu mkate na akampatia divai, alimwambia mimi ni mwana wa Mungu.
Amen.
Halo watoto wa Mungu, sijui kama mnanipata.
Amen. Amen.
So Ibrahimu alipopokea mkate na akapokea divai, hapo ndipo order ya Aaron ilianzishwa ya kwamba mtu atakuwa anahesabiwa dhambi kwa njia ya mwana kondoo, kwa sababu damu ilishikilia, lazima mtu amwage damu ili msamaha upatikane. Mkate ukashikilia, ni lazima kutoke mwili wa kitu chochote, mtu ama kondoo, ili mtu aweze kuondolewa dhambi. So the order of Aaron ilianza na Ibrahimu na Melkizedeki pale, na pale ndipo paliweza kuonyesha ya kwamba Ibrahimu alipokea order ya msamaha wa dhambi ikiwa ni kivuli cha Yesu Kristo kwa njia ya mwana kondoo, kwa njia ya divai na mkate ambao Melkizedeki alipeana order kama kivuli chake.
Amen.
Melkizedeki, kumbuka tulisema katika Jumapili iliyopita, alikuwa hana baba. Kitabu cha Ibrania 7:1 mpaka 15 tuliona ya kwamba hana baba, hana mama, hana mwanzo na hana mwisho. Sijui kama mnanipata. Kiini kikubwa cha wewe kukufundisha mambo haya ni ukaweze kuelewa kuhusu Biblia vile imeandikwa. Biblia sio kitabu cha kusoma kuhusu historia. Biblia sio kitabu cha kuweza kusuta maadui. Biblia sio kitabu ya kujifundisha jinsi ya ndoa. Biblia ni kujifundisha kuhusu Kristo mwenyewe ambaye ni picha halisi ya Mungu.
Amen.
Eti umekosana na adui yako unakimbia kwa Biblia. Unaweza kutafuta aya ambayo inazungumzia kuhusu maadui. Wakati unahitaji kupata pesa, unakimbia kwa Biblia. Unaweza kusema Biblia inasema ya kwamba unataka pesa, fanya hivi na hivi. Biblia sio kitabu cha economy. Biblia sio kitabu cha motivation. Haleluya.
Amen.
Biblia sio kitabu cha motivation. Biblia ni kitabu cha kujifundisha kuhusu Kristo.
Amen.
Kama unaandika, andika hiyo. Biblia ni kitabu cha kukufundisha kuhusu nani? Kristo. Ufunuo ulioko kuwa katika kati ya Ibrahimu na Melkizedeki, kwa sababu Ibrahimu ndiye alikuwa azae mwana anaitwa Isaka, na Isaka azae wana 12, ambao katika Wasaka kati ya wana 12 wa Isaka, hapo ndipo kunatoka kizazi cha Levi ambacho kinaongoza, haleluya, kinaongoza order ya duniani ambayo ilikuwa ni kivuli cha ile ya Melkizedeki. Kwa sababu kitabu cha Ibrania 7 inasema ya kwamba Ibrahimu alitoa fungu la 10, lakini sio yeye alitoa, ni Levi alitoa akiwa ndani ya miguu yake. Sijui kama umepata ufunuo ama niende pole pole. Wakati Ibrahimu alitoa fungu la 10, sio Ibrahimu aliyotoa fungu la 10, ila ni Levi aliyotoa fungu la 10 akiwa kwa miguu ya Ibrahimu, kwa sababu order ya Levi ilikuwa ianzishwe na Levi tribe ya Levi ili aweze kupokea mafungu ya 10. Na ndio maana yake wakati Melkizedeki alipokea fungu la 10, alitoa mkate na akatoa damu, kumaanisha ya kwamba nyinyi mmefaulu kushikilia agano ama order ya Aroni ya damu, nyama, mikate na divai ambayo ni kivuli cha Yesu duniani.
Amen.
Halo?
Amen.
So ukisoma pale, ukiangalia vizuri, nilikwambia Jumapili iliyopita uweze kuandika Aroni huku na uandike Melkizedeki huku. Kama uko na kitabu yako, andika hapa Melkizedeki, andika Aroni upande mmoja, ya pili uandike Melkizedeki, kwa sababu hapo kuna vitu nataka tujifundishe siku ya leo. So ukiangalia vizuri utaona ya kwamba order ya Aroni ilianzishwa na Melkizedeki kwa njia ya kumpatia mkate na divai. Mkate uliachilia mwili wa Yesu, divai iliachilia damu ya Kristo. Hivyo basi kutoa fungu la 10 kwa Melkizedeki ilikuwa Ibrahimu anaanzisha order ya Levites duniani, ya kwamba watakuwa wanafanya kazi ya kutoa na kuchinja mbuzi ili watu wasamehewe dhambi, na kutoa mikate, kutoa divai ambayo inafanana unga safi na nini, ili watu wakaweze kusamehewa ama kufunikwa dhambi zao. Hebu tusome aya nyingine katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wa 38. Kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wa 38. Na mahali umeandika Melkizedeki na Aaron upatie nini space, kwa sababu tunarudi kujaza hizo vitu hapo. Naye ndiye kitabu cha Wafalme wa Pili 4:38 mpaka 44. Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi. Na hao wana manabii walipokuwa wakikaa mbele yake, wakamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma boga. Sikiza vizuri. Akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Hata akaja akayapasua pasua sufuriani. Sikiza hiyo aya vizuri. Akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, mauti imo sufuriani, mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Leteni nini? Leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Tena akaja mtu kuokota Baal-Shalisha, akamletea watu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani. Akasema, ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi. Wakakula na kusaza. Basi akawaandikia hao, wakala wakasaza, sawasawa na neno la Bwana. Manabii ndio wanaweza kuanzisha doctrine ya Kristo. Hapa tunaona manabii waliokuwa shuleni, wana wa manabii walikuwa pale, na tena wana hao wa manabii kukawa kuna wakati umefika wanahitaji kula chakula, na kama vile ilivyokuwa ni kwamba Ukiwa mwana wa manabii ni vizuri kujishughulisha. Wakaambiwa enendeni mtafute chakula huko nje, mboga, kuje tupike tule. Unanisikiza vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanisikiza vizuri?
Amina.
Wakatoka, mmoja wao akachuma hizo mboga akakuja nazo, kama vile wamama wanabeba, akakuja nazo akiwa ameshika, ameweka nguoni. Kama hii ni nguo, anaikuja hivi ameweka nguoni, akakuja akiweka kwa sufuria, akaosha, akazikatakata, akaziwekelea jikoni. Alipoziwekelea jikoni zikaiva na watu wakapakuliwa wale. Mmoja akaja akaangalia, akaona hao watu wanakula. Alipoangalia sufuria, akaona kifo ndani ya sufuria. Akapiga yowe akasema, kifo kiko ndani ya sufuria, kifo kiko ndani ya sufuria. Na tayari wamepakuliwa wale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmoja akasema, mtu wa Mungu tusaidie hapa, kuna kifo ndani ya sufuria. Mtumishi hakuangalia tena, hakuangalia ni nini, akamwambia leteni unga. Haleluya.
Amen.
Akamwambia leteni nini? Unga. Ya, unga hii ni unga hii ya chapati. Tani unga. Akaletewa unga. Akachukua unga akatupa ndani ya sufuria. Akamwambia chukueni mle. Unga ulikuwa unashikilia nini katika order ya Melkizedeki, order ya Aroni? Tulisoma hapa tukasema ya kwamba wakati walipokuwa wanatoa dhabihu kwenye madhabahu walikuwa pia wanaweka unga safi. Sijui kama unakumbuka. So unga ndio ulikuwa unaoka mikate katika Agano la Kale. Unga ulikuwa unaachilia Kristo katika Agano la Kale anayeondoa kifo. Hebu sikiza. Wakati mtumishi alitoa unga akaweka ndani ya sufuria, alijua ya kwamba unga utaponya uondoe kifo. Ina maana nini? Ya kwamba wakati aliweka unga ndani ya sufuria, kifo kiliondoka, kwa sababu unga ulikuwa unaachilia Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ningekuwa mtumishi mwingine ningewaambia kila mtu aje na unga tuyaombee, alafu tuweke kwa sufuria. Unga pale ulikuwa unaachilia kuhusu Yesu, na unga ndio unaoka mkate. Ndio maana yake Melkizedeki akapeana mkate na divai, kwa sababu mkate ulikuwa unaachilia Kristo katika Agano la Kale. Ilikuwa ni mwili wa Yesu. Ukitaka kusoma hiyo nenda usome nyumbani, kitabu cha Yohana 6 yote inasema ya kwamba alaye mwili wangu huu atashiba milele, lakini alaye mikate hii ya duniani ataona kiu, ataona njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika Agano la Kale ilikuwa inaonekana unga wa nyama, kondoo ambao ni wanyama na divai zilikuwa inaachilia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Amen.
So divai ambayo iliyokuwa inatumika katika hali ya Agano la Kale, walikuwa wanatumia divai na mikate kila siku ya 50, ambayo ilianzishwa katika kitabu cha Mwanzo ambao niliwafundisha hapa, wakati waliambiwa ya kwamba waweze kupaka damu kwenye mimo ya milango. Kama umekuwa ukinifuata vizuri utaelewa ni nini ninazungumzia. Waliambiwa pakeni damu kwenye mimo ya milango, wakapaka hapa hapa, na nikawaambia hiyo ilikuwa inaachilia msalaba wa Yesu. Wakaambiwa okeni unga na mpike chapati ndani na mle, kwa sababu ilikuwa inaachilia mwili wa Yesu katika agano na order ya Aroni. Wapendwa, ukiangalia mahali ambapo tumefika, tunakuja tukiangalia dhambi vile ilivyokuwa shaka kubwa duniani, na vile Mungu alitoa njia ya kudeal nayo katika Agano la Kale, na vile Yesu ametoa, na vile Mungu ametoa njia kwa njia ya Yesu kwa katika Agano Jipya katika order ya Melkizedeki. Are we here?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiza kitabu cha Yohana 1 mstari wa 17. Yohana 1 mstari wa 17. Maana Mungu, okay. Maana sheria ilikuja kwa njia ya Musa, neema na kweli vimekuja kwa njia ya Yesu Kristo. Ama nikisoma tena inasema sheria zilitolewa kwa njia ya Musa, nayo neema na kweli vimekuja kwa njia ya Kristo Yesu. Katika Agano la Kale tulipokuwa tunasoma Waebrania 7 ilituambia ilikuwa maagano yale imewekwa juu ya sheria, na sheria ilikuja kwa njia ya Musa, ilipeanwa kwa njia ya Musa. Anthony, njoo na hiyo microphone. Nataka kufundisha kitu. Katika Agano la Kale ni kupewa walipewa maagano. Nataka hii microphone umpelekee mama. Nataka kufundisha kitu. Mama ametoka mahali aliko? Ha? Ametoka mahali aliko? Lakini amepokea kile ambacho amepewa. Hivyo ndivyo kulifanyika. Musa alipewa aletee watu. Musa alipewa sheria aletee watu. Kupeanwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema na kweli zilikuja. Sijui kama mnanishika hapa. Kuja na kupeana ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu huyu amepeana kitu ikaenda, lakini sasa hapa sio kupeana, ni kukuja, amekuja. Haleluya. Pale tunaona maagano mawili, agano la order ya Melkizedeki na agano la order ya Aroni. Order ya Aroni ilitumia sheria. Kama ulikuwa umeandika pale Aroni na Melkizedeki, andika order ya Melkizedeki, order ya Aroni ilitumia sheria. Order ya Aroni ilitumia unga, ilitumia divai, ilitumia kondoo, ilitumia msamaha wa dhambi uliopatikana kwa njia ya kuomba. Hizo ndizo vitu ambazo order ilikuwa nayo ya Aroni na Walawi waliowekwa kwa ajili ya kuhudumia dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza. Hapa tunaona Musa alitoa sheria akawapa wana wa Israeli, lakini tunaona tena Yesu alikuja na neema na akaja na kweli. Kuna tofauti ya kukuja na kupeana. Kwa mfano, mtu tuseme Salama amepata mzee anaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme Salama amepata mtu wa kumuoa, na kama kanisa Salama akasema nitaenda kufanyia harusi kwetu huko Ganze. Si ulisema ni Ganze? Sisi kama kanisa tuseme huko Ganze ni mbali, lakini tutakuombea na tutoe sadaka yetu tupatiane ya zawadi ya nini? Tuseme mama ndiye atapeleka zawadi kwa sababu mchungaji hatapatikana siku hiyo. Umenielewa? Zawadi itamfikia Salama, lakini hataona mchungaji. Umenielewa? Lakini kama mchungaji na kanisa wangeenda wote, Salama angesikiaje? Eh? Kwa nini? Kwa sababu watu wake amewaona, hata kama hawangeenda na zawadi, lakini amewaona, angefurahi. Umenielewa?
So kitu ya kupeana inaweza peanwa na mtu, lakini sincerity ya kuonyesha ya kwamba Yesu ana admire, Yesu amependa mwanadamu, alikuja mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu amekuja mwenyewe kwa ajili ya kudeal na dhambi mwenyewe, na hiyo ndio order ambayo ni ya Melkizedeki. Are we here? Andika order ya Melkizedeki. Yesu ndiye sadaka, Yesu ndiye kuhani na ndiye kuhani mkuu, yeye ndiye dhabihu. Hizo vitu zote zimefungwa kwa Yesu. Ndio maana yake ni bora, ndio maana yake ni beta, ndio maana yake ni nzuri, kwa sababu agano hili Mungu hakutumana, alikuja mwenyewe. Halo? Kuna tofauti ya mtu kukupatia kitu na kuna tofauti ya mtu akija mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alikuja mwenyewe kuonyesha sincerity aliyokuwa nayo kwa ajili ya kuondoa dhambi kwa watu duniani. Sikiza. Order ya Aroni ilileta kifo. Kama unaandika andika. Order ya Melkizedeki ilileta uhai. Order ya Aroni ilileta kifo, lakini order ya Melkizedeki ilileta uhai. Kwa njia gani? Kwa njia gani? Wakati Musa, sikiza hii, wakati Musa alifanya muujiza wa kwanza, muujiza wa kwanza ambao Musa aliyoufanya katika Egypt ulikuwa ni wa kubadilisha maji kuwa damu, inamaachilia kifo. Na wakati Yesu alipokuja katika order yake ya Melkizedeki, kitu cha kwanza, muujiza wa kwanza ilikuwa ni kubadilisha maji kuwa wine, kuonyesha anapeana uhai,
Amen.
kwa sababu wine ilikuwa inaashiria damu ya Yesu, kwa sababu Melkizedeki alimpatia mkate na divai. Nitarudia. Katika Agano la Kale, order ya Aroni, kitu cha kwanza kilichotolewa Musa alipofanya muujiza wa kwanza katika Agano la Kale, alifanya muujiza wa kubadilisha maji kuwa damu, ambayo iliachilia kifo, kwa sababu agano lile lilikuwa la kifo. Lakini wakati Yesu Kristo alipokuja, muujiza wake wa kwanza aliyoufanya ulikuwa wa kubadilisha maji kuwa wine ama kuwa divai, kwa sababu divai ndio ilinenwa na Melkizedeki na mkate, kwa sababu divai ilikuwa inaachilia uhai ambao ni damu ya Kristo ambayo imebeba utajiri na msamaha wa dhambi.
Amen.
Sio kama umenipata?
Amen.
Agano hizi mbili ziko na vitu za kuonyeshana. Anthony, uko hapa? Are we here?
Yes.
Jambo la pili, wakati Musa alipotoka pale mlimani akiwa na sheria, alikuja akaangalia, akaona watu wanaitwa Waisraeli wanaabudu Mungu wa kuchonga. Akachukua zile masheria akavunja. Sheria za pili hazikuandikwa na Mungu, ziliandikwa na Musa. Yeye ndiye alichonga. Halo?
Amen.
Yeye ndiye mwenye kuzichonga, kwa sababu aliambiwa zirudie hizo nilizochonga, rudie. Wewe ndio karudie. Ndio maana yake sheria zinaitwa sheria za Musa. Kwa Biblia yote haisemi sheria za Mungu, inasema sheria za Musa. Na ndiye akasema kwamba sheria zimekuja kwa mkono wa Musa. Sheria zimekuja kwa mkono wa Musa. Neema na kweli zimekuja kwa njia ya kuja kwa Yesu mwenyewe.
Amen.
Hivyo basi wapendwa, wakati Musa alipokuja akagongesha sheria zile zikavunjika. Musa ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria. Tena alizivunja physically, kuonyeshana ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuziweka sheria.
Baada ya hapo akaambia mtu alikuwa anaitwa Aroni, akaambia ambia wana Israeli, ambia Dathan, ambia Kora ya kwamba ninasimama mahali pa judgment. Akaenda akasimama mahali palikuwa panaitwa pa hukumu, akawaambia ya kwamba yule ambaye anataka kunifuata na Mungu ambaye ninayemwabudu na anifuate mimi, aje upande huu. Yule anataka kufuata Mungu wa kuchongwa na aende upande ule. Na watu wakaenda kulingana vile walivyopenda. Wale wa Musa wakaja, na nyumba ya Lawi ya Levites ikawa ya kwanza, wakajitolea wakaja wa kwanza. Ndio maanake walichaguliwa kuwa nyumba ambayo itakayoshikilia Aaron order katika Agano la Kale, kwa sababu waliamua kusimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapa?
Amen.
Tuko hapa?
Amen.
Naona wengine kama hatuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati aliporusha zile sheria, watu waliporudi upande huu wa Musa, wengine wakarudi wa Dathan, dunia ikapasuka mara mbili. Watu 3,000 wakamezwa na dunia, wale waliokataa kuenda katika upande wa Musa. Watu 3,000 walipomezwa, inaonekana agano la sheria ni la kifo. Agano la order ya Melkizedeki ilikuwa ni agano la kifo ambalo lilifuata mkondo wa kifo. Halo?
Amen.
Sheria inaleta kifo, lakini ndani ya Yesu inaleta uhai. Na hivyo basi, wakati Yesu alipokuja kwa kufa kwake msalabani, walifufuka watu. Kufufuka kwa Yesu msalabani, wakati alipofufuka Yesu alifufuka na watu wengi waliokuwa wamekufa, kwa sababu amekuja kuleta uhai. Zaidi ya watu 1,000, 2,000, 3,000, haijulikani ilikuwa hesabu ya watu wangapi waliofufuka wakati Yesu alipofufuka. Lakini wakati Roho wa Mungu alishuka, kwa sababu Roho analeta uhai, wakati Roho wa Mungu alishuka wakati wa Pentecost, siku ya 50, siku ya kukula mkate, wakati Yesu alihubiriwa pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, maandiko inasema watu 3,000 waliokoka, kwa sababu agano la Roho, agano la order la Melkizedeki inaleta uhai kwa watu, si kifo. Sijui kama umeandika hiyo. Agano la Aroni lilileta kifo, watu 3,000 walikufa. Agano la Melkizedeki watu 3,000 na zaidi waliweza kuokoka, kuonyesha ya kwamba agano hili lilileta uhai. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hapa sasa. Tuende mpaka kitabu cha Wakorintho wa pili 3 mstari wa 6. Usiseme mchungaji anasema nini na hajatoa andiko la kuweza kusupport hiyo. Kitabu cha Wakorintho wa pili 3 mstari wa 10 na Wakorintho wa pili 3:6 mpaka 11. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko bali kwa Roho. Kwa maana andiko huua, sheria huua, bali Roho huisha. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa kuchorwa kwenye mawe, yani sheria, ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yaliyochorwa kwenye mawe inaitwa huduma ya kifo na maandiko. Na ndio maana yake watu walihitaji wokovu kutoka kwenye huduma ya kifo. Tuliposoma kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 inasema, njooni mliolemewa na mizigo mizito. Mizigo ya kwanza iliyokuwa inatolewa ni mizigo ya dini, mizigo ya dhambi, mizigo ambayo ilikuwa ni ya kuonyesha watu dhambi zao ambayo sheria ilileta.
Na wale watu waliokuwa wanazungumziwa walikuwa wamekolea kwenye dini, wanaitwa Mafarisayo. Halo?
Amen.
Wanaitwa nani? Mafarisayo. Anasema ya kwamba huduma ya mauti iliyochorwa kwenye bao mbili, ilichorwa katika mawe, ilikuja katika utukufu hata Wanaisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Andika, huduma ya Aroni ilikuwa ni huduma ya mwilini. Huduma ya Melkizedeki ni huduma ya Roho. Huduma ya Aroni huduma ya sheria. Huduma ya Melkizedeki chini ya Melkizedeki ambaye ni Kristo, ambaye ni kuhani wa milele, nayo inaachilia uhai. Hatuwezi kuwa katika huduma mbili hizi, tunaenda hii na hii. No, huduma ni iwe moja. Kama ni uhai, ilete uhai. Kama ni ya kifo, uendelee na kifo. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba ilikuwa na utukufu mwanangu. Huduma ambayo iliyokuwa imechorwa kwenye mawe ilikuwa na utukufu, lakini hii ya Roho ina utukufu zaidi. Wakati unapotembea kwenye watu, unapaswa utembee ukilinga, kwa sababu uko na utukufu zaidi ya ile ya Musa. Usiende ukiongea language ambazo hazieleweki, ya kwamba mimi una taabu. Kwanza kama unaitwa jina Taabu, badilisha jina hilo. Unaitwa Taabu kwa nini? Wewe si Taabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema hii ya Roho inazidi ile. Utukufu wake ulikuwa unabadilika. Sheria utukufu wake ulikuwa unabadilika. Ulikuwa ni wa muda. Lakini huduma ya Yesu aliyokuja nayo, order ya Melkizedeki, utukufu wake unaishi, unakaa. Na Yesu asifiwe. Unafanya nini? Unakaa. Tunaelewana mahali hapa?
Amen.
Alafu anasema ya kwamba kwa maana ikiwa huduma ya utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana, kwa maana ikiwa ile iliyobatilika ilikuwa na utukufu zaidi sana, ile ikaayo ile una utukufu zaidi. Wewe unapozaliwa kuitwa mwana wa Mungu katika utukufu, katika agano jipya, katika agano la Melkizedeki, wewe unaitwa una utukufu sana. Wewe unaitwa mwana wa Mungu aliyebarikiwa. Wewe unaitwa mwana wa Mungu hawezi kufa. Wewe unaitwa mwana wa Mungu ambaye Mungu amemjali. Magonjwa hayakuwezi kwa sababu uko na utukufu zaidi.
Amen.
Biashara ukiweka itafaulu kwa sababu wewe una utukufu zaidi ndani yako. Haleluya.
Amen.
Lakini huduma ya kifo utakuwa unaanzisha biashara inakufa kwa sababu iko katika chini ya kifo. Huduma yoyote iko ndani ya kifo inakufa, itakuwa inakufa. Lakini kama umeweka biashara ukiwa na mindset ya kwamba huduma yako ni ya utukufu uliozidi sana, basi huduma yako itanawili. Umefanya huduma na kuwa mhuduma wa huduma iliyo bora.
Amen.
Huduma iliyo bora, sio bora huduma. Umesikia kwa salama? Umefanyika mhuduma wa huduma iliyo bora, sio bora huduma.
Amen.
Huduma hii iliyo bora ina utukufu zaidi. Unapotembea unapaswa kuwa na utukufu wa Mungu. Watu utawasikia wakisema ya kwamba Mungu hawezi kushiriki utukufu wake na wengine, lakini maandiko inasema ya kwamba huduma ambayo tumepewa ina utukufu zaidi, kama ule wa Mungu, ule wa Mungu haswa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mimi nina utukufu wa Mungu.
Mimi ninatukuka.
Sema mimi ninatukuka.
Mimi ninatukuka.
Haleluya.
Amen.
Mungu amekufanya ufanane na yeye. Haleluya. Haufanani na yeye sura, unafanana na yeye kiroho, kwa sababu huduma ambayo umepewa ni ya kiroho.
Amen.
Huduma ya rohoni.
Ndio maana yake ninawaambia kwamba kanisa hili tutamaliza kujenga kwa sababu sisi tuko katika huduma iliyo bora.
Amen.
Vyombo vitaingia hapa, tupige huduma iliyo bora, watu wajue sio bora huduma.
Amen.
Kwa hivyo jitume kwenye huduma, usingoje mpaka vyombo vije ndio uwe mhuduma. Huduma iliyo bora inafanyika wakati wowote, mahali popote.
Amen.
Iwe unapiga makofi, iwe haupigi, iwe hauna vyombo, iwe hauna nini, unafanya huduma.
Amen.
Kwa sababu huduma ni huduma iliyo bora, sio bora huduma.
Amen.
Ubora wa huduma hii haujawekwa chini ya mtu. Ubora wa huduma hii haujawekwa chini ya kitu. Ubora wa huduma hii haujawekwa chini ya vitu. Ubora wa huduma hii umewekwa chini ya Kristo ambaye ndiye mwenye aliyeianzisha. Kristo ndiye aliyeanzisha huduma hii iliyo bora, huduma ambayo haiishi. Halo?
Amen.
Najua nimesikia kuna watu wanaenda kupewa nyota.
Amen.
Eti Jumapili ya kupewa nyota. Wewe unayepeana nyota, ulichukua nyota za watu kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Eti ninaambia kwamba Jumapili tuko na huduma ya kuwaonea nyota. Nyota yako. Utasikia mtu anakuambia nyota yako iliibiwa. Wewe ulijuaje ulikuwa na nyota? Sikiza, wewe sio mhuduma wa nyota, ni mhuduma aliyeumba nyota.
Amen.
Sijui kama umenipata. Wewe sio mhuduma wa kupewa nyota, wewe ni mhuduma ambaye anayeshiriki utukufu na mwenye kutoa nyota.
Amen.
Kwa hivyo kama unaendea nyota, wewe uko chini sana bwana. Sisi ni wahuduma wa huduma wa utukufu wa Mungu mwenyewe.
Amen. Amen.
Ukisikia mtu anakuambia kuna huduma ya nyota, muulize kwanza, hiyo nyota ulitoa wapi? Namba 2, wewe unapeana nyota kama nani? Namba 3, unanipea nyota nikafanya nini nayo? Halo watoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjawahi sikia huduma ya kupeana nyota kwa sababu unaniangalia hivi? Eh?
Iko.
Wewe ulijuaje ulikuwa na nyota ikapotea? Eh? Sijui kama mmesikiza hiyo aya vile imesema. Hebu nirudie. Huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu, kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, seuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi.
Amen.
Umenielewa? Huduma bora ambayo tunayoifanya iko na utukufu unaozidi.
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa kama umepewa huduma tayari ambayo ina utukufu unaozidi, nyota unaziendea wapi na za kazi gani?
Amen.
Eh? Si ni bure? Unaambiwa oh, nyota yako ya biashara, nyota yako ya ndoa, nyota yako ya nini, sijui nyota yako ya nini, vitu vya duniani ambazo hazina utukufu wowote. Wewe unafikiria gari ni nyota? Wewe unafikiria kuwa na pesa ni nyota? Eh? Watu wamegeuza injili, wanahubiri vitu vya duniani kwa njia ya kuonyesha. Kuna mtu anasema that message was powerful. Hakuna powerful, ni ujinga. Watu ambao hawajielewi. Wewe, maandiko haijasema mchungaji, imesema sote mpaka wewe tumefanyika wa huduma iliyo bora ambayo ina utukufu unaozidi.
Amen.
So kama wewe ni mhuduma wa utukufu unaozidi, nyota ni za nini unakimbilia? Na hivyo ndivyo watu wanapokea uganga wakifikiria ni nyota. Kwenu mnakaukiwa, kumbe ulienda kuchukua nyota na kumbe ilikuwa ni uganga mwenyewe ndio ulikuwa unajiletea.
Hebu sikiza, utajiri wa haraka huisha haraka.
Amen.
Hebu nisikize kwa sababu niko na vijana hapa. Utajiri wa haraka haraka huisha nini?
Haraka.
Utajiri ambao unavumilia, unajijenga, unaenda, unapaa, watu wanajua historia yako. Mchungaji alikuja akaanza na hema, mchungaji akakuja akaanza kujenga, mchungaji akakuja akamaliza ujenzi, akakuja akaweka hivi, akakuja akafanya hivi. Kitu watu wanaona hukaa, kwa sababu iko na inashauri mtu kitu.
Amen.
Wewe unataka ukuje tu na tukuona na gari, eti ni nyota umeendea, nyota za kiganga. Na hivyo ndivyo maanake vijana wengi wanaingia kwa devil worship bila kujua,
Amen.
kwa sababu wanataka vitu vya kuonekana, gari ya kupeleka, vitu vya kuonekana. Hizo ndizo watu wanataka, wanataka injili ya mali.
Amen.
Ninakuonea na naona na kuonea nyota yako iliyoibiwa miaka 5 iliyopita. Ulikuwa na biashara inafanya nini, lakini nyota yako ikaibiwa, sasa itang'aa katika jina la Yesu. Na unaambiwa ukuje na dhabihu ya kuunganisha na hiyo nyota. Hii nyota ambayo lazima ing'ae wakati dhabihu imetolewa. Sasa itang'aa. Hii ni nyota inang'aa ama ni dhabihu yako inang'aa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, nisijui kama tuko pamoja mahali hapa. Mama Florence. Ha?
Amen.
Nyota ambayo inahitaji dhabihu ili ing'ae. Ili nyota yako iwake inahitaji dhabihu. Sasa ni nyota ambayo ulikuwa hauna ama ni dhabihu yako ilikuwa ni shida? Na watu wanasikia message ikiwa nzuri, wanapiga amen, korogosho mingi. Wapendwa, mimi sijakuja hapa kwa sababu kuna vitu kama hivyo. Nataka kuwapa injili ya Kristo ili unapopatiwa vitu ambavyo vinaitwa kiporo, injili ya kiporo unaijua mapema na unatoroka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili hii ninayokupatia hapa itakusaidia hata wakati atakapokuwa nimetoka hapa, utakuwa unajua ukweli.
Amen.
Wakati utakapokuwa unapeleka gari yako, utakuwa unamenunua nyumba yako, hakuna mtu atakuja kukukoni kukuambia hiyo utajiri wako lazima utoe dhabihu ya nini sijui nini. Hakuna mtu atakuja kukukoni.
Amen.
Utakuwa unatoa kama vile Ibrahimu alikuwa anatoa kwa ajili ya moyo wake kupenda, hivyo ndivyo utakavyotoa kwa ajili ya injili, kwa sababu ya kupenda injili.
Amen.
Unajua, nilisikia mtu akisema ya kwamba hapa kanisani hatutoi. Watu tunatoa. Haleluya.
Amen.
Lakini hatusurutishi watu kutoa. Kwa sababu si kazi yetu kusurutisha watu kutoa.
Natoa kwa hiari.
Unatoa kwa hiari ya moyo wako. Mungu amekupa wiki mzima. Katika hii wiki mzima ndio unapanga Jumapili utatoa nini. Umenielewa?
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari njema ambayo ninawaletea asubuhi ya leo ni kwamba tumepata huduma iliyo bora, imejengwa kwa misingi iliyo bora, ambayo misingi hii ni Kristo, na huduma hiyo imefananishwa na huduma ya Melkizedeki ambayo haina mwanzo, haina mwisho. Ina maana ya kwamba huduma hii ilipoanza inaishi hata milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Melkizedeki kukosa mama na baba na kukosa mtu ambaye aliyehusikana naye hapa duniani ilikuwa inamaanisha huduma yake ambayo Ibrahimu alitoa sadaka ya fungu la kumi, huduma hii ilikuwa ni ya milele,
Amen.
kwa sababu Mungu ni wa milele, hana mwanzo na hana mwisho. Haleluya.
Amen.
Hebu sikiza hii. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza. Sasa basi kuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Kuna sheria ya roho na sheria iletayo mauti. Haleluya. Kuna sheria ya roho na sheria inayoleta nini? Mauti. Order ya Aroni ilikuwa na sheria iletayo mauti. Order ya Melkizedeki ilikuwa na sheria iletayo uhai, ambayo ni ya roho. Sikiliza. Katika order ya Aroni walikuwa wamewekwa chini ya schoolmaster aliyekuwa anaitwa sheria. Lakini wakati Yesu alipokuja katika dunia hii aliweza kusulubisha sheria kwa mwili wake. Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 4, alipoisulubisha ile sheria ikawa ya kwamba ametuweka kwenye mwalimu mwingine anaitwa Roho. So hatuishi bila sheria, ni sheria ilibadilishwa. Sheria ya Roho tukatolewa kwa sheria hii iletayo mauti ambayo ni ya Musa. Kubadilishwa sheria si kumaanisha unaishi bila sheria. Tuko ndani ya sheria, lakini sio sheria ya Musa, ni sheria ya Roho ambaye anatupatia uhai, sio yule ambaye anatupatia kifo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio yule anayetupatia nini? Kifo. Tumetolewa kwenye sheria ya yule anayeleta kifo anaitwa Musa, tukapewa sheria ya Roho kwenye orodha ya Melkizedeki ambaye anatupatia Roho, ambaye kiongozi wetu ni Roho. Na ndani ya kiongozi anaitwa Roho, si kumaanisha hatuna sheria, tuko nayo, lakini imebadilishwa. Hatuko chini ya Musa, tuko chini ya Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio akasema tumetolewa kwenye sheria ambayo ilikuwa inaleta kifo, tukapewa sheria iletayo uzima, ambayo ni Kristo, ambaye ni mwana aliyejitolea kama zawadi ya milele. Haleluya. Yesu alijitoa kama nafsi yake kwa zawadi, kama zawadi ya nini? Ya milele, kama sadaka ya milele, dhabihu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni dhabihu ya milele. Milele ni mpaka lini? Milele inamaanisha hana mwanzo na haina mwisho. Hivyo ndivyo Melkizedeki alitupatia maoni ya kwamba kuna dhabihu itakayotolewa, lakini kwa sasa endeni kwa njia ya mwili, kwa njia ya mkate na divai, lakini mimi Melkizedeki nitakuja kuleta oda yangu. Hapo mtakapochoka kutoa sadaka ya wanyama, haitawaondolea, na mimi nitawapea sadaka ya milele ambayo ni mwili wa Kristo, ambao ulifananishwa na divai na mkate.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome aya yangu ya mwisho kwa leo. Acha tu tusome hii, tumalize hii, alafu hiyo nitakuwa nimemaliza. Sitatoa aya nyingine, acha nimalize hii Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka 4. Aha, kwa sababu sheria ya Roho ya uzima ule ulioko katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya Aroni ilileta dhambi na mauti, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile yalivyokuwa dhaifu. Sheria iliyokuwa ya Aroni ilikuwa dhaifu, na kuna mambo ambayo haingewezekana kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo haingewezekana kwa hii sheria, ilikuwa dhaifu, ilikuwa dhaifu sana kwa sababu ya mwili. Umesikia? Ilikuwa dhaifu kwa sababu ilikuwa ya mwili, ya mwilini. Sio kama tunapatana mahali hapa.
Amen.
Salama, tuko hapa. Sheria ilikuwa nini? Dhaifu. Kwa sababu ilikuwa imetolewa kuguide mwili, usiibe mwili, usiue mwili. Umeelewa? Usizini kuhusu mwili. Ilikuwa ni dhaifu kwa sababu ilikuwa ni ya mwili, ya mwilini. Lakini imetuweka mbali. Hii ya roho imekuja imetuweka mbali na sheria ya dhambi. Alafu anasema ya kwamba kwa kumtuma mwanawe kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili wa Mungu.
Kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio na dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliuhukumu dhambi katika mwili wake, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Sisi tunafuata mambo ya nini? Ya Roho. Hatuongozwi tena na kiongozi wa Aroni aliyekuwa anaitwa sheria. Sasa tunaongozwa na kiongozi wa order ya Melkizedeki anayeitwa Roho. Haleluya.
Amen.
Mumeona vitu hizo viwili?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Are we here?
Yes.
Huh?
Yes.
So sheria ilikuwa ya mambo ya mwilini iliyoleta dhambi, iliyoleta mauti. Takuja kufafanua hivyo wakati tutakapokuwa tunajifundisha kuhusu sheria ni nini. Lakini hii ingine nayo ilikuwa imekuja inaitwa Roho. Order ya Melchizedek, tumepewa sheria ya Roho, tumepewa Torati, tumepewa agano la Roho liletao utukufu ulio zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiza mambo yaliyo hapa. Katika order ya Aroni walitoa damu za wanyama. Katika order ya Melkizedeki walitoa damu ya Yesu. Katika order ya Aroni walitoa sheria zilizoandikwa kwenye mawe. Katika order ya Melkizedeki walitoa sheria zilizoandikwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Katika order ya Aroni ilikuwa ni kivuli, lakini order ya Melkizedeki ilikuwa ni hali halisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika order ya Aroni ilikuwa na mwisho, lakini order ya Melkizedeki haina mwisho. Katika order ya Aroni ilikuwa na sheria, lakini order ya Melkizedeki tunaongozwa na Roho. Haleluya. Katika order ya Aroni tulikuwa tumewekwa chini ya sheria ziletao kifo. Katika order ya Melkizedeki tumepewa Yesu Kristo ambaye ametupa Roho, ambaye ndiye uhai wetu. Haleluya. Katika order ya Aroni walitoa makafara kila wakati, lakini katika order ya Melkizedeki Yesu amejitoa kama kafara mara moja ya milele. Halo wapendwa, katika order ya Aroni ilikuwa haina uwezo ya kuokoa mtu, lakini katika order ya Melkizedeki tumepewa Yesu atuokoe milele. Hiyo ndio utofauti uliomo. Katika order ya Aroni walikuwa na hema ya duniani, kondoo za duniani, lakini katika order ya Melkizedeki tulipewa Yesu kama kuhani, kama sadaka, na tukafanyika sisi kuwa hema ya milele.
Amen.
Umeelewa hizo vitu?
Amen.
So sisi tumetunukiwa agano lililo bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano lililo bora ambalo kama agano la kale, agano la Aroni walipewa huduma ya condemnation, huduma ya kuhukumu watu, lakini katika oda hii ya Melkizedeki tumepewa huduma ya kureconcile, reconciliation, huduma ya kuleta uhusiano kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona mambo hayo? So sisi tumefanyika bora zaidi. Haleluya. Tumefanyika bora zaidi. Usijione wewe ni kitu bure, jione wewe ni mtu ambaye ni wa maana. Umefanyika kuwa mtu wa maana si kwa sababu ya kupenda kwako, lakini kwa sababu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umefanyika kuwa dhabihu Ya Kristo ya milele. Ndio maanake Paulo akasema kitabu cha Warumi 12, jitoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai. Hii ndiyo yenye kumpendeza Mungu. Hii ndiyo yenye kumpendeza Mungu. Tuinuke na miguu yetu. Asubuhi ya leo, labda kuna mambo ambayo yamekukumba katika wiki hii, ukasikia kana kwamba unakata tamaa, ukasikia kana kwamba hauna budi ya kuendelea na wokovu wako. Asubuhi ya leo ningependa kukutia moyo, kukuambia ya kwamba majaribu ni chakula cha msafiri. Chochote ambacho kinachotokea kwako, Mungu anajua utashinda, kwa sababu umewekwa katika huduma iliyo bora, huduma unaoona vitu na kuamurisha zinakuwa, huduma ambayo unasimama na neno la Mungu na unanena uhai kwa familia yako, unanena uhai kwa ndoa yako, unanena uhai kwa jamii yako, kwa watoto wako, kwa vitu vyako vyote, kwa sababu umepewa mdomo wa kuzungumza uhai katika familia yako. Majaribu inapokukumba, huo ndio wakati wa kuzungumza. Unafanyisha kazi kile umepewa na Kristo. Sio wakati wa kulalamika, sio wakati wa kuona Mungu amekuacha. Oh, alisema ya kwamba mimi sitawaacha, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Hii ina maana ya kwamba hata wakati unapitia kipindi kigumu, wakati huo ndio Yesu anajidhihirisha, wakati huo ndio unanolewa. Dhahabu haiwezi kunolewa ikawa inapendeza kama itapitia kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maanake umefanyika huduma iliyo bora, kiumbe kilicho bora, chenye utakatifu ulio bora, kwa sababu Yesu alipitia mateso, akapitia majanga, akapitia kifo cha msalaba ili wewe upate huduma iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuombea asubuhi ya leo kama mtumishi ambaye aliyetuma kwa ajili yako, chochote ambacho unafikiria kwamba hakiwezekani, huu ndio wakati wa kufanyisha huduma yako iliyo bora kazi. Zungumza. Umepewa uweza, umepewa nguvu, umepewa neema, umepewa mamlaka, umepewa upako, fanyisha kazi. Ndio maana inaitwa huduma iliyo, ndio maana inaitwa huduma iliyo bora, kwa sababu hautegemei mtu. Wewe ndio unafanyika madhabahu, wewe ndio unafanyika sanctuary, wewe ndio unabeba roho, wewe ndio unaweza kuzungumza na mambo yako ikawa sawa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni wa neema huyu Yesu, wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, neema kubwa.
Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa ajabu huyu Yesu, ni wa ajabu.
Neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema huyu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema
Katika ndani ya mioyo yetu, watoto wako wamekuja mahali hapa, ukawaponye, ukawafariji. Neno lako limesema ya kwamba sisi tumefanyika wa uzima wa utukufu. Tumesema ya kwamba sisi tumekuwa wana, umetubariki. Umetoa mwili wako ili sisi tukaweze kupona, tuondolewe changa la dhambi. Hapo ndipo wokovu umepatikana. Asante Yesu kwa sababu umetuweka mahali hapa kwa ajili ya huduma hii. Na hivyo hivyo Yesu, tunaamini ya kwamba tutaendelea kufanya huduma hii mahali hapa. Watoto wako walio kuja mahali hapa, inua mkono wako. Ninaachilia baraka katika maisha yao. Naachilia upako wako katika maisha yao. Wanapogusa vitu zikafanya kazi. Naachilia mamlaka yako katika ndani ya maisha yao. Ulisema tuwawekelee mikono watoto wako, nami kama mtumishi wako maeneo haya, watoto wako nimewekelea baraka, kutambulika, kuendelea, kufaidika, ili huduma hii ikaweze kunena hata kwa watu wengine. Tumaini, uponyaji na mamlaka hayo nimewapa wao, kwa sababu ulisema ya kwamba tunapoenda mahali popote tutangaze ya kwamba sisi tumezaliwa na sisi ni wana wako. Kibali chako kikatembee na watoto wako. Chochote ambacho wanahitaji maishani wasikose, na watangazia ya kwamba wao wataishi kuhudumu kwa huduma hii iliyo bora. Wao wataishi kuhudumu wakizungumza neno la ajabu kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwako. Na wanenea baraka, na wanenea ushindi katika jambo walilofanya. Kazi ya mikono yao imebarikiwa, watokapo umewabariki, wanaporudi umewabariki. Chochote wanatamani maishani watapata. Wale wako shuleni utawatajirisha na utajiri wa masomo, wakimaliza watapata kazi, na wanenea kwamba wao hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa mashuleni, kwa sababu wao ni watoto wa amani, watoto wanaohudumu kwenye huduma iliyo bora. Asante Yesu kwa sababu umetufanya tukue kama wewe. Sisi ni wana wako. Tumeshinda kwa sababu ulishinda msalabani. Tutashinda kwa sababu msalabani ulishinda. Tunashinda saa hii kwa sababu umetufanya tushinde hata milele. Asante Yesu kwa ajili ya huduma hii. Watoto wako wanapokuja kwa ajili ya kuweza kuhudumiwa, kawatayarishe kila wakati kwa ajili ya kunena na wengine katikati ya wiki. Mama huyu, mtoto huyu, wanaojitolea kwa ajili ya huduma hii, kawanenea baraka katika maisha yao. Wao wataishi milele, wataishi kuhudumia wengine katika jina la Yesu. Damu ya Yesu.